Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Viongozi mbalimbali wa serikali, wafanyabiashara, viongozi wa dini pamoja na baadhi ya wananchi leo wamekutana jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kitaifa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa kimataifa wa majadiliano ya maendeleo kwa nchi zinazoendelea unaotarajia kufanyika hapa nchini, mkutano ujulikanao kama Smart Partnership Dialogue utakaoshirikisha nchi mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika. Viongozi hao wanatarajia kujadili vipaumbele vya nchi na kukubaliana kwa pamoja kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano huo unaotarajiwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 1000 kutoka Afrika na nje ya Afrika.
Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais mwaka jana alikuwa Malaysia kwenye kikao kama hiki na aliahidi kwamba katika mpango wetu huu wa 2025, yani 2025, angalau Tanzania sasa itakuwa imefika hatua fulani, ama tumefika walipo Malaysia ama tunakwenda kule ambapo tunadhani tunaweza tukaikaribia Malaysia.
Smart Partnership pia ina nguzo zake ambazo ni lazima mzisimamie ili hayo maendeleo muweze kuyafikia kama taifa, lakini pia kama wadau wa eneo husika. Maana hakuna nchi bila kijiji. Sasa nguzo zake ni pamoja na swala la kuaminiana, ninyi wenyewe mnaoonana pamoja kwa ajili ya kujadili dhana ya maendeleo.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wenye uwezo wameombwa kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wengi haswa ya mama na mtoto yanayopotea kutokana na kukosekana ama kuwepo kwa upungufu wa vifaa tiba katika taasisi za afya nchini. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhiwa kwa vifaa tiba mbalimbali kwenye hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam vyenye thamani ya shilingi milioni 7 za Tanzania, vifaa vilivyotolewa na mtangazaji Mboni Masimba wa kipindi cha The Mboni Show kinachorushwa hewani na East Africa Television kila Alhamisi saa 3 kamili usiku.
Mboni amefanya kitu cha kikubwa sana. Kwa huu msaada aliotoa, yako maisha kina mama wajawazito ameokoa, yako maisha ya watoto wachanga ameokoa. Tunaomba sana watu wote wenye nia, yule aliyojaliwa kipato na Mwenyezi Mungu anakipata kwa kosti ya yule ambaye hajaliwa kipato. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tutoe misaada kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Serikali ipo, budget ipo, lakini haitofika siku hata moja ikatosheleza.
Kwa kitendo kimoja tu ni yale masaa machache wakati mama anapojifungua. Kwa kufanya hivi umeisaidia Tanzania. Huu ndio uzalendo tunaotaka. Na ningeweza pia kuambia na watu wengine ambao wanafanya biashara, tunaona statistics zao, wana income statement zao ni kubwa sana, wana the best taxpayers, lakini wanarudisha nini kwenye jamii? Na tungewapa changamoto hiyo kwamba hivi vidogo vina thamani sana kwetu.
Kutoa ni moyo. Mtu ukimwona amejitolea ujue kwamba mimi naona nasema kwamba they have a big heart. Kwa Mboni mimi nimefurahi na nimefurahi sana alivyonipigia simu akaniambia kuna hiki na hiki na kinachoendelea, ndio maana na mimi niko hapa leo. Nafikiri kwa ndugu wa Tanzania au na mtu yoyote ambaye anaangalia hiki kipindi au anaangalia EastAfricaTV au anaangalia channel hii, kwamba wanatakiwa wajifunze kitu kimoja, kwamba sio tusubiri serikali ianze kufanya kitu alafu ndio yana sisi tusije tuseme okay sawa, yani tusubirie tu serikali kwamba itufanyie mambo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Sinza Palestina jijini Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa mistari ya pundamilia katika kivuko cha kuelekea kwenye hospitali na kusema kuwa jambo hilo ni hatari kwao na kwa wagonjwa wanaokwenda kupata tiba hospitalini hapo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa jambo hilo ni la hatari kwa watu wanaofika kupata huduma katika hospitali hiyo, na hali hiyo imekuwa ikisababisha ajali za mara kwa mara.
Tatizo hili limekuwa ni la muda mrefu na limekuwa likiripotiwa mara kwa mara, lakini bado usuluhishi halijaonekana. Kweli eneo hili ni eneo ambalo lina wapitaji wengi, hasa wagonjwa, kwa sababu liko kabisa na mlango wa hospitali ya kuingia katika hospitali yetu. Kumekuwa na madhara mengi yanatokea, wagonjwa wamekuwa wakipata ajali za mara kwa mara, mama na wajawazito hasa ndio wamekuwa wakigongwa mara kwa mara na kuletwa katika hospitali tayari kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tumelipigia kelele sana tatizo hili, lakini bado ufumbuzi haujapatikana.
Tulishalalamikia swala la zebra hapo. Tulimwita mpaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuja hapa na tukamueleza na akasema atalipeleka katika vikao vyake vya ODC. Tulihitaji zebra kwa sababu watu wazazi hapo, kina mama hapo wanakuja kuja kupata huduma hospitali, wajawazito kuvuka kwao ni tabu, mpaka sisi hapa tunakuwa matrafiki wa akiba ujue, kwa sababu ya mambo kama hayo. Hilo shimo lilianza kidogo dogo hivi. Mimi ni mmoja wapo kuchukua mawe tukajeka kwenye shimo hapo, ile shimo tukalijazia mawe. Wamekuja kulifanyia namna gani hivyo, wamelichimba Kuziba kiraka mpaka leo hawajaja tena.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.